Mesha anasema wakati mwingine maamuzi ya leo huchagua maumivu ya kesho. Alikuwa msichana mdogo mwenye ndoto, maisha mbele yake kama la moto, lakini hofu ilimjia bila taarifa. Akaona njia fupi, akaogopa lawama. Marafiki wakasema ni kawaida tu, hakujua kesho itakuwa nzito kuliko leo. Alichagua kimya, akaficha maumivu, lakini moyoni alibeba mzigo mzito. Muda ulipita, maisha yakabadilika, ndoto za kuwa mama zikaanza kumuita. Alipojaribu, machozi yakamtiririka. Daktari akasema mwili haukubali tena. Usikate tumaini la kesho. Maamuzi ya leo yanaweza kuwa kilio cha kesho. Usiwewe, fikiria mara mbili. Maisha ni zawadi, si mchezo wa dakika chache. Sasa nakaa peke yake usiku, akikumbuka sauti ambazo hakuwahi kusikia. Angependa kubeba mtoto mikononi, lakini mwili wake umenyamaza milele. Hakujua gharama ilikuwa kubwa hivyo, hakujua maumivu yangekuwa ya kudumu. Anajilaumu, lakini muda haurudi. Machozi yake yanazungumza kimya kimya. Angejua mapema, angechagua tofauti, lakini sasa ni somo la maisha kwa wengine. Anaomba wasichana wasikimbilie, kwa sababu kesho inaweza kuwa nzito. Usikate tumaini la kesho. Maamuzi ya leo yanaweza kuwa kilio cha kesho. Fikiria mara mbili. Maisha ni zawadi, si mchezo wa dakika chache. Wesh anasema kabla hujachukua hatua, tafuta ushauri, tafuta msaada. Maisha hubadilika, lakini baadhi ya maamuzi hubaki milele. Usisikilize